Sema asante kwa wema wako milele.
Lord, we thank you, Jesus.
Just go to the presence of God this evening. If you know what you want, you don't need me to tell you to go to the presence of God. Just open your mouth, close your eyes, and concentrate in the presence of God. This is a moment, it is an opportunity that God has brought it to thy presence, that you may reason with Him. You don't know why you are here, but there is a specific reason, a primary reason towards the reality why you are here. I want you to use that opportunity to talk to God. Just tell Him something. You understand yourself and you know what you're going through this evening. You're telling God tonight, I got to encounter you. I want us to stand. Just stand. Tusimame tu.
So Biblia inasema ya kwamba now a band of raiders from Aram had gone out and had taken captive a young girl from Israel, and she served Naaman's wife. She said to her mistress, "If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." So katika ile nyumba ya Naaman, wakiwa siku moja wameenda kupigana vita, walichukua wasichana wa ile taifa wakawaleta katika taifa la Aram. Na katikati ya wale wasichana kuna kasichana kamoja kalichukuliwa kama maid ama msaidizi katika nyumba ya mke wa Naaman. Na yule msichana akiwa ameajiriwa kazi pale, aliona vile bosi wake anateseka, vile bosi wake ni mgonjwa, vile bosi wake vidole zimekuliwa na ugonjwa, vile ngozi yake inamwagika mwagika. So yule msichana hata kama hakuwa amekuja pale kwa kujipendea, alikuwa ameshikwa mateka. Aliweza kumwongelesha mke wa huyu mtu, akamwambia, "Madam, if only my master would see a prophet in my country or in my nation called Samaria, he would cure him of this leprosy." So kale kasichana kanamwambia madam wa nyumba, ati kama huyu bwanako angejuana na nabii wa kwetu Samaria, angeponywa hii ukoma. So tunaona ya kwanza ya kwamba msaada wa huyo mtu ambaye ni komanda unaanzia kwa mikono ya msichana wa kazi, msichana ambaye hana title yoyote, hana maana yoyote. Huyo ndio tunaona ya kwamba msaada wake unaanzia hapo kwa huo msichana. Alafu kuna mke wake, mke wa Naaman, ni mwanamke mzuri ambaye anasikiza watu, ni mwanamke ambaye hadharau watu. Juu kuna wanawake hawawezi pewa instructions ama mwongozo na wasichana wa kazi. Lakini tunaona ya kwamba Naaman's wife also stood as a destiny helper. Alisimama kama msaidizi wa kuletea mume wake uponyaji, kwa sababu yale maneno alielezewa na msichana wa kazi hakuyadharau na hakusema, "Ah, wewe ni house girl, wewe ni maid, wewe hata ulishikwa mateka, ni nini unajua?" This woman, the wife of Naaman, tunaona ya kwamba alikuwa ni mwanamke bomba, mwanamke ambaye anaweza sikiza maneno hata ya mtu mdogo kumliko. And we can see she's a good listener. Juu alisikiza mfanyikazi na akakuja akamwambia mume wake, huyu msichana wetu wa kazi kuna maneno alininenea mchana, akaniambia kama ungejuana na mtumishi wa Mungu wa mahali ametoka Samaria, ungeponywa hii ugonjwa. Alafu tunaona ya kwamba pia naye Naaman hakudharau yale maneno ya yule msichana, na pia hakudharau maneno ya mke wake. Ukiendelea kusoma, na hapo sitasoma, alienda kwa mfalme akamwambia, nimesikia ya kwamba katika Samaria kuna nabii wa Mungu anaweza kunitibu ugonjwa nilio nao wa ukoma. Na pia tunaona pia Ajili ya Naaman apate uponyaji. Naye mfalme wa Aram akaandika barua kwa mfalme wa Samaria. Naye mfalme wa Samaria alipopokea barua akafikiria ni kama mfalme wa Aram anamchokoza. Biblia inasema kwamba akararua manguo zake akahuzunika, na ile story ikamfikia the prophet of God ambaye alikuwa anaitwa Elisha. So tunaona ya kwamba kuna kasafari kidogo utatembea katika maisha yako ambayo Mungu amekuwekea destiny helpers so that your destiny can be okay. So tukiendelea kusoma tunakuta ya kwamba ujumbe ukamfikia mtumishi wa Mungu Elisha, na Elisha akamwambia mfalme wa Samaria, rudisha hiyo barua, reply the letter to the king of Aram, na umwambie atume huyo mtu, there is a solution for his sickness. Ukiendelea kusoma utakuta ya kwamba Naaman alijitayarisha, akajitayarisha kutoka kwa taifa lake la Aram, akabeba mazawadi na akakuja na servants. Alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa sana. The Bible says he was highly regarded. So alikuwa na wafanyikazi, other soldiers ambao walikuwa wanamfuata. So wakatengeneza safari, wakakuja mpaka kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Na hapa ndipo shida inatokea, kwa sababu Elisha badala ya kutoka na kukaribisha yule Naaman, alituma kijana mdogo akamwambia, nenda pale nje, utakuta kuna mgeni ametutembelea, umwambie haya maneno, mwambie aende katika mto wa Jordan ajitumbukize huko mara 7, na hiyo ugonjwa ako nayo itaisha. So kakijana kadogo kakatoka kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu, kakaenda kakakutana na ile jeshi ambalo lilikuwa limetembea pale, akamwambia, my friend, mtumishi wa Mungu amesema uende katika mto wa Jordan ujitumbukize mara 7 na utapona. Lakini hapo ndipo shida ilitokea. Karibu kuwe na abortion of a miracle, kwa sababu Naaman, this man who had leprosy, he refused to go to River Jordan. Alikataa, akasema, mimi nilifikiria mtumishi wa Mungu atatoka akuje anisalimie, aniombee, ugonjwa wangu uondoke. Mimi sikufikiria ya kwamba anakuja kunituma katika mto mchafu wa Jordan. Na by the way, si kuna mito mizuri na misafi kama Abana kule Damascus? Mbona huyo mtumishi wa Mungu ananidharau kiwango hiki? Mbona huyo mtumishi wa Mungu amenikosea heshima? Mbona ananituma katika mto ambao ni mchafu, mto ambao ni wa Jordan, mto ambao umejaa takataka? Mimi komanda nikaingia hapo mara 7 sitaenda. And the Bible says Naaman refused to go to River Jordan because of pride. Because of his pride and his position, he refused. Lakini tena hapa kuna watu Mungu ameleta ambao wanaitwa servants. Wale servants ambao walikuwa wamemzunguka Naaman, wakamwambia, my father, if the prophet has told you to do something greater, would you not have done it? So tunaona pia wale servants.
In the army of Aram. Lakini servants wake wamefika mahali mpaka wamesahau hiyo title ya commander. Wanamuona kama baba yao. Wanamwambia, my father, if the prophet had told you to do something greater, would you not have done it? Mbona unakataa kutii small instruction za kwenda mto wa Jordan? Na sisi tutakupeleka, tutasimama hapo, tutakusaidia kuondoa hiyo uchafu ili uweze kujitumbukiza hapo. Tutakuwa hapo, tutakusupport. These are good classic destiny helpers. Na mimi nakuombea kwamba katika safari yako ya maisha Mungu akusaidie na destiny helpers. Mungu akuletee wasaidizi ambao wako tayari kupiga magoti, wako tayari kukuombea, wako tayari kukubembeleza, wako tayari kukubadilishia hata jina ili upate msaada. Mungu akupatie wasaidizi ambao hawatakwambia turudi Aram na ukoma. Watakwambia hatuwezi rudi Aram na ukoma, tumekujia suluhisho na tutasimama na wewe mpaka mwisho wa hili jambo, mpaka tuone watoto wako wamesoma wamemaliza, mpaka tuone nyumba yako imesimama, mpaka tuone umepokea uponyaji. May the Lord send you classic destiny helpers. If you're in the house of the Lord, say amen. Shout amen in the house of the Lord. And the Bible says Naaman alikubali. Baada ya kuongeleshwa na servants, alikubali. So wote wakafuatana mpaka River Jordan. Ule mto alioudharau akafika pale. Wale servant wakamwambia, this is your time. Ingia pale mara saba, tutakusaidia, tutakusupport. Naaman akaingia kwa mto mara ya kwanza, akaingia kwa mto mara ya pili, akaingia kwa mto mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. And the Bible says Naaman alipoingia kwa ule mto mara ya saba, a testimony that would have been lost. Kuna ushuhuda ungepotea kwa sababu ya pride. Lakini alipoingia mara ya saba, the Bible says alitoka kwa huo mto akiwa na mwili kama wa mtoto mdogo. Sijui kama ushawaiona mwili wa mtoto mdogo, mwili ambao uko soft, mwili ambao unakaa ni kama umezaliwa hiyo siku, mwili msafi. Mtu aliyekuja akiwa amejaa vidonda, amejaa skin ambayo imetokana, vidole zake zimekatika katika. Alipoingia kwa mto Jordan mara ya saba, alitoka akiwa na mwili kama wa mtoto. Kwa sababu gani? Kuna watu walisimama katika barabara yake ya destiny na wakamuencourage. Tukianzia na house girl, tukiendelea na mke wake, tukifuatanisha hapo na mfalme wa Aram, mfalme wa Samaria, mtumishi wa Mungu na wasaidizi wake. Kila mtu alisimama kumtia moyo. Kila mtu alisimama kumwambia, you can change your history. You can change your history. Na mimi nimekuja nimesimama hapa na kuambia, you can change your history. Historia yako unaweza ibadilisha. Na utaibadilisha aje? Kuwa na wasaidizi katika maisha yako ambao wanakutakia mema. Mungu akutumia wasaidizi ambao wanataka kuona umeinuka. Mungu akutumia wasaidizi ambao wanataka kuona ushuhuda wa maisha yako. Mungu akutumia wasaidizi ambao wanataka kuona historia yako ikibadilika. Kule ulipoitwa maskini ukiitwa tajiri. Kule ulipoitwa rejected ukiwa celebrated. Kule ulioonekana ukiwa ni kama umedumishwa ukiwa umesimamishwa. That is my prayer for you today. That may God gives you classic destiny helpers that will want to see you rewrite your history. Ambao wanataka kuona wewe Tengenezea wasaidizi from your beginning to your end. Na kile ninakuombea ni kwamba may God open your eyes to recognize your destiny helpers. Hata kama ni wasichana wadogo wanaitwa maid, ama ni kijana mdogo kama yule alitumwa na Elisha. May God open your eyes to recognize your destiny helpers. Mungu akusaidie macho yako ifunguke uweze kuona wasaidizi wako. Kuna mahali Mungu ameweka wasaidizi wa maisha yako. Haukukuja hapa duniani uteseke. Haukukuja hapa duniani ushindage ukilia. Haukuja hapa duniani uteseke. Na kama kuna pride ambayo ina block your obedience, kama kuna pride ambayo ina block your helpers, hiyo pride Mungu aiondoe katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo ningetaka tu tuombe ombi moja tu kabla hatujafunga, na tunaomba ya kwamba God to give us the grace to obey simple instructions ambazo our destiny helpers will instruct us to do. Tukiambiwa tuende katika mto Jordan, tujitumbukize hapo mara 7, tusiargue na neema ya Mungu. Tukiambiwa tuingie katika mto Jordan, tujioshe mara 7, tusiargue na neema ya Mungu. Tukiambiwa ya kwamba hapo ndipo msaada wetu ulipo, Mungu atusaidie kutii those instructions that will unlock great testimonies in our lives. Nimekuja kukuhimiza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo that you are not going to abort your miracle. You are not going to abort your testimony. Kwa sababu unafeel ni kama mwenye anakutuma sio mtu ambaye unaona ni kama anakuheshimu. Hii story ya Naaman inatufundisha ya kwamba God can use anybody. God can use anything to bring you closer to your miracle. Mungu anaweza tumia mtu yoyote ama kitu chochote kukusongesha katika destiny yako. Na katika maisha ya Naaman alitumia msichana wa kazi, akatumia mke wake, akatumia mfalme wa Aram, akatumia mfalme wa Samaria, akatumia mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, akatumia kakijana kadogo kalipotumwa kaleta ujumbe, na mwishowe kabisa akatumia the soldiers that were around the life of Naaman. Na wakati Naaman alikubali kuingia mto Jordan ajioshe mara 7, Biblia imetuambia ya kwamba alitoka akiwa na ngozi kama ya mtoto mdogo. This is a great testimony today. Mungu anasema ya kwamba ukifuata tusheria tudogo ambacho unapatiwa, your life, your skin will be like that one of a small child. Hata kama ulikuwa umejaa vidonda za aibu, vidonda za disappointment, vidonda za rejection, vidonda za matusi, Mungu anaweza kukufanya mwili wako ukae kama mwili wa mtoto mdogo. So nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukutia moyo siku ya leo, nikiendelea kukuhimiza, continue to pray for destiny helpers. Usizime maombi. Mwambie Mungu, nitumie wasaidizi katika maisha yangu, watu ambao watanitoa chini wanipeleke juu. Hii vidonda niko nazo, financial vidodas, rejection, Mungu akusaidie. Na wale wasaidizi wakikaribia katika maisha yako, hata kama ni mke wako ama ni mume wako ama ni dada yako ama ni mchungaji wako, uwe mwepesi wa kusikiza na uwe mwepesi wa kufuata, na utafika mahali ambapo a testimony will come out of your life, na Mwenyezi Mungu atazidi kutubariki. Give me an amen if you're in the church.
Amen.
So ninataka tusimame. Nimesema tuko na ombi moja siku ya leo, Mungu atufungue macho. Father, open my eyes to recognize my destiny helpers. Kuna watu wanakataa. Hata mtu anakwambia nenda mahali pale utapata msaada, lakini juu huyo mtu hana viatu na hakai kama type yako na hakai kama amekula, unasema ah, huyu mtu ni mwenda wazimu, unamdharau. Lakini huyo mtu ndiye destiny helper wa your next season. So tunaomba Mungu atufungue macho. That is our prayer number one. And our prayer number two, Mungu atupatie neema ya kutii sheria kidogo ambazo zitafungua milango yetu ya ushuhuda. So that is our two prayers. Simama na miguu yako, na kama unaweza tembea, utembee tu kidogo, umwambie Mungu, nifungue macho niweze kuona wasaidizi wa maisha yangu. Ukimaliza hapo, umwambie Mungu, nipatie neema ya kutii. Some of our destiny helpers are our wives and our husbands. Mungu atupatie neema ya kutii sheria kidogo kidogo ambayo itafungua milango yetu ya ushuhuda. Ningetaka tuimbe wimbo ambao unasema bila wewe Bwana siwezi. So you can give us a good beat. Tuweze kujipatia kama 5 minutes. Bila wewe Bwana siwezi. I pray that you tucheze hiyo tuweze kuomba vizuri, tutabarikiwa. Inua tu mikono yako mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, nifungue macho ya kiroho niweze kuona wasaidizi wangu. Ninajua umeniwekea wasaidizi kila mahali. Umwambie Mwenyezi Mungu akufungue macho, macho yako iweze kuona wasaidizi wa maisha yako. Mwambie Mungu, hata kama wako kwa barabara, Mungu nisaidie. Naaman alikuwa karibu kurudi na ugonjwa wa ukoma kwa sababu aliona ni ngumu kutii instructions za Elisha, lakini wakati wenzake walimuhimiza.